Ni AyoTV magazeti kwa siku ya Jumapili ya Mei 7, 2017 ambapo tunakutana hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania. Na kwa siku ya leo tuna magazeti ya Hard News pamoja na michezo, na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imeandikwa na magazeti yote ya Tanzania ni kuhusu habari ya huzuni ambayo ni habari ya ajali ambayo imetokea jana pale Karatu Arusha, na ambapo baadhi ya wanafunzi walifariki dunia. Na katika gazeti la Mwananchi tukianza nalo limeandika giza nene, wanafunzi 33 wa darasa la saba, walimu wawili na dereva wafariki katika ajali mbaya Karatu. Mwanafunzi aliyenusurika simulia chanzo cha ajali, mzazi akumbuka mwanae alivyomuaga. Na habari hii tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kwa ufupi kidogo inasema watu 36 kati ya 33 wakiwa ni wanafunzi wa shule ya msingi Lake Vincent Academy mjini Arusha wamepoteza maisha baada ya basi lao lililokuwa na watu 39 kutumbukia katika korongo wilayani Karatu Arusha. Basi hilo lenye uwezo wa kuchukua abiria kati ya 20 hadi 28 lilikuwa limewabeba wanafunzi wa darasa la saba waliokuwa wakienda kufanya mtihani wa ujirani mwema katika shule ya Tumaini Junior Academy ya Karatu jana. Wakati ikielezwa kwamba uchunguzi wa ajali hiyo unaendelea, kumekuwa na taarifa zinazotofautiana kutoka polisi, majeruhi na mashuhuda. Mwanafunzi pekee aliyenusurika bila kupata majeraha katika ajali hiyo, Olusani Godfrey, alisema ilisababishwa na ukungu uliomfanya dereva asione mbele. Dereva hakuona kama kuna kona mbele na alipoona alishindwa kudhibiti breki ya gari likapinduka na kuingia kwenye korongo, alisema mwanafunzi huyo. Lakini kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo alisema uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo ni mwendo kasi, lakini wanaendelea na uchunguzi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema walichoteta Lowassa Maalim kwa dakika 30, na habari hii kwa ufupi zaidi katika ukurasa wa pili inasema Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa na Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad wamekutana na kuzungumza kwa dakika 30. Mazungumzo hayo yalifanyika jana mchana katika ofisi ya Lowassa Mikocheni wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Viongozi hao ambao waligombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Lowassa akiwania wa Jamhuri ya Tanzania kwa tiketi ya Chadema chini ya mwamvuli ya Ukawa na Maalim aliyekuwa upande wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF walijadili mgogoro unaoendelea ndani ya chama hicho cha wananchi na kuimarisha Ukawa. Habari hii unaweza pia kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine sema kutoonekana kwa Kinana kwaibua mjadala bungeni, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 ambapo inasema kutoonekana hadharani kwa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kumeibua sintofahamu bungeni baada ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kusema amesoma kwenye mitandao ya kijamii kuwa amefichwa. Swala hilo liliibuka juzi usiku na kusababisha malumbano baina ya mbunge huyo na mawaziri kadhaa katika kikao hicho kilichokuwa kinaongozwa na mwenyekiti wa bunge Mussa Azzan Zungu, na bunge lilikuwa likijadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wakati swala hilo likiibuka bungeni, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole aliliambia gazeti la Mwananchi hivi karibuni kwa Kinana yupo likizo, ikiwa ni pamoja na kujiangalia afya yake. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi inasema benki za tikiswa sakata la vyeti feki, ambapo anasema hatua ya serikali kuwafukuza kazi watumishi wake 9932 kwa sababu ya kugushi vyeti vyao vya elimu itaziathiri pia taasisi mbalimbali za fedha. Taasisi hizo ni zile zinazotoa huduma za kifedha kwa watumishi wengi wa umma ikiwemo benki ya NMB ambazo zimesema kwa upo uwezekano mkubwa kwamba miongoni mwa watumishi walioondolewa wamo waliochukua mikopo ambao walikuwa wakilipia kwa kutegemea mishahara. Pamoja na kuamini kwamba miongoni mwa watumishi hao wamo wateja waliokopa kwa taasisi hizo, bado hazijajua ukubwa wa athari hadi hapo zitakazofanya upatanisho wa orodha ya mwisho ya waliotimuliwa na watumishi wa umma waliokopa. Habari hii unaweza kuendelea pia kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema JPM hapa matumaini ya wafanyabiashara. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3.
Lakini pia kuna habari inayosema Korea Kaskazini wadai Marekani sasa inapanga kumuua Jong kwa sumu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema msiba wa taifa, na gazeti hili limetoa orodha ya wanafunzi, majina ya wanafunzi ambao wamefariki, ambapo wavulana 13 pamoja na wasichana 20. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii pia kwa siku ya leo Jumapili katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema simanzi, safari ya watoto kwenda kushindana mtihani ya makovu ya maisha, majina ya marehemu, chanzo cha ajali vyatajwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari inasema mzee mwenye miaka 127 ajitokeza Mbeya. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Yanga yaishusha Simba kileleni, na ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo pia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema vilio na simanzi, wanafunzi zaidi ya 32 wafa kwa mpigo, rais aongoza taifa kutoa rambirambi, ni tukio la pili kwa ukubwa tangu mwaka 1994. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema Magufuli aibana bandari, ataka mamlaka husika kuanzia Jumatatu kazi saa 24. Habari hii inapatikana katika ukurasa 25. Lakini pia kuna habari inasema Dedi awambogo vyeti feki, mkurugenzi manispaa ya Dodoma amesema atawang'oa wenye vyeti feki watakaokaidi kuondoka. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga jana ilirudi kileleni kwa msimamo wa ligi kuu bara baada ya kuifunga Prison mabao 2-0. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika vyeti feki ni vita, Kikwete alianza kuwaondoa kistaarabu, majina mengine kuanikwa wiki hii, majeshi kala moto, tukta yataka waliogushi walipwe mafao. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Pia kuna habari inasema msiba mzito, wanafunzi 33, walimu wawili, dereva wafa ajalini. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inasema hofu ya tanda Kinana kufichwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia habari nyingine zinasema Lowassa sema kafu itavuka salama. Pia TRA yadaiwa kodi ya milioni 18. Na habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima inasema Yanga Sport Club yarejea mahali pake. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Mzalendo katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo limeandika simanzi kubwa, wanafunzi 33 wafa ajalini Arusha, basi la feli breki la tumbukia mtoni, Rais Magufuli atuma rambirambi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Pia CCM waibomoa Chadema Tunduma ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. JPM waibua utapeli wa kutisha ni habari pia hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Tukimalizia na habari nyingine, sema Majaliwa atoa maagizo mazito bandari Dar. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mzalendo. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, tuna gazeti la Dimba pekee, ambapo gazeti hili katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga sasa haina utani, yaibamiza 2-0 Prison, yarudi kileleni, yasafisha safari ya kutetea ubingwa. Na habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Rage aibua mapya pointi 3 za Simba FIFA, bodi ya ligi yakabidhi barua Msimbazi. Ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Simba hasira kisasi kwa Lyon ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. JKT Ruvu bye bye ligi kuu. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inasema Messi agomea mkataba Barcelona. Pia kuna habari inasema Arsenal dhidi ya Man United ni leo siku ya Jumapili. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba habari inasema Arsenal dhidi ya Man United, ukigeuza shingo tu umepitwa. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia kuna habari inasema Man City ya kwepa dua la kuku.
Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Na kwa siku ya leo Jumapili tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti, lakini kwa habari nyingine za uchambuzi wa magazeti unaweza ukaungana nami kwa siku ya kesho Jumatatu. Lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa